Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Mpango wa biashara unapaswa uandaliwe kabla haujaanza kufanya hiyo biashara yako. Kusema kweli, ni andiko ambalo linahusiana na mambo mengi unayopanga kufanya kabla haujaanza kufanya biashara.
Mnamo tarehe 23 hadi 25 ya mwezi Aprili mwaka 2019, Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa msaada wa Kuehne Foundation ya Ujerumani kiliendesha semina ya mafunzo ya ujasiriamali kwa wajasiriamali wadogo katika jiji la Dar es Salaam, iliyolenga kuwajengea uwezo wa wajasiriamali hao ili kuwawezesha kukuza biashara zao.
Tunapozungumzia mpango biashara, ni kwamba kila mmoja kwa kweli ana mpango wake wa biashara. Kila mmoja unafanya biashara kwa sababu una mpangilio wake, lakini aina ya mpango wa biashara tunaozungumza hapa ni mpango wa biashara ulioandikwa. Ni andiko rasmi linaloelezea hiyo biashara yako unayoifanya au unayopanga kuifanya. Kiuhalali kabisa, mpango wa biashara unapaswa uandaliwe kabla haujaanza kufanya hiyo biashara yako.
Haya yangu yanahusu jinsi ya kujua mnyororo wa ugavi ulivyo. Ya Dr. Omari yanahusu masoko. Masoko yanapatikana pia kwenye mnyororo wa ugavi, kwa sababu mnyororo wa ugavi unapoanza mpaka unapoishia unaishia kwa mteja, na masoko ni kumpata mteja. Kwa ni muunganiko wa vitu viwili. Ukichanganya cha Profesa Ngowi cha siku ya kwanza ilikuwa ni jinsi ya kuwa na andiko kwa ajili ya biashara, kwa na yenyewe inaingia humo humo. Kwa hiyo kuwa na andiko, kwanza kuwa na biashara, kuwa na andiko lake, kujua mnyororo wako wa upatikanaji wa bidhaa zako, kumjua mteja wako, lakini sio kumjua tu mteja, kumtafuta sasa kwa kutumia utaalamu ambao Dr. Omari jana aliuongea, jinsi ya kutafuta masoko ya biashara zako au ya bidhaa unazouza. Biashara yoyote inahitaji kuwa na masoko ya uhakika, lakini ukipata masoko alafu ukawa huna bidhaa za kuuza inakuwa pia ni kazi bure. Na ndio maana jana nikaanzia mbali sana kusema kwamba hakikisha basi unajua chanzo cha kupata bidhaa za malighafi zako unapata wapi, ili mteja akija kwako asikose bidhaa ambazo wewe unauza, ambazo wewe amekuwa akinunua kwako mara zote.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kutoka Vibindo wamesema mafunzo hayo yamekuwa na tija kubwa kwao na kusema kuwa yamewaongezea ufahamu wa jinsi ya kuendesha biashara zao kwa weledi zaidi, huku mwenyekiti wa Vibindo ndugu Gaston Kikui akiipongeza Mzumbe na taasisi hiyo ya Kuehne kwa kuendesha mafunzo hayo kwa wajasiriamali wadogo.
Mimi nafikiri semina hii kwa siku hizi tatu nilizokaa, naona nimebadilika sasa. Nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Nafikiri mojawapo ikiwa ni kutafuta masoko na kuweka ule mtandao au cheni na namna ya kuweza kupata wateja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kwa elimu niliyoipata kwa muda wa siku tatu naweza nitaweza kuongeza idadi kubwa ya wateja na biashara yangu nitaweza kuifanya kwa ufanisi zaidi.
Mimi kwa upande wangu toka siku ya mafunzo ilivyoanza hadi leo naona kitu kimebadilika, kwa sababu kuna vitu vingine mtu unaweza kuwa unakuwa unavijua lakini hauvijui kwa undani zaidi. Kwa mfano mambo ya ugavi, watu tulikuwa tunajua kuna kununua tu, lakini hatujui kama unatakiwa kuwa kuna mawasiliano moja kwa moja au kuna mnyororo wa ugavi kutoka kwa anayeuza mpaka kufikia kwa mlaji wa mwisho, na ni nini kinachotakiwa usimamie kuanzia pale unakotafuta, unapofanya ugavi wako mpaka kwa mlaji wa mwisho. Na pia kwenye haya mafunzo nimepata kitu kipya kwamba inatakiwa uwe na uhakika wa wapi unaweza kupata biashara yako muda wote, yani wewe stock yako isiishe, ili usije kufanyaje kupoteza wateja wako. Kwa nilivyoona hata hawa washiriki ambao wengine wamekuja tofauti na mimi, naona hata wenyewe kwamba kwa yale maswali ambayo walikuwa wanauliza kuna kitu amegain, kwa sababu mtu hawezi akauliza swali kama hajapata kitu chochote kutoka na yale mafunzo aliyopewa. Kwa hiyo naona imetujengea mwanga wa kufanya biashara yetu kwa biashara zetu kwa mtazamo mwingine wa kupata faida zaidi kuliko vile nyuma ambapo tulikuwa tunafanya biashara zetu.
Wajasiriamali wengi wadogo hawana mpango wa biashara. Ni kwamba watu wamekuwa haikurupuka kufanya biashara pasipokuwa na ule utaratibu unaotakiwa. Kwa sababu mtu anaanzisha biashara lakini baada ya muda mfupi ile biashara inakufa. Unaona? Lakini sasa nafikiri kwa elimu tuliyoipata hapa imeweza kutusaidia sana, na sisi tuliotoka hapa nafikiri tukienda kwa wenzetu kule tukawe mabalozi. Na ikiwezekana hata hiki kipindi cha Ngowi TV basi kingekuwa kiko wazi na kiweze kutoa elimu na kuwaelimisha wafanyabiashara ambao hakuweza kuhudhuria kwenye semina hii.
Sisi katika huduma ambazo tunazitoa mojawapo Vibindo ni kutoa elimu ya ujasiriamali. Ina maana mimi ni mojawapo wa mwalimu wa ujasiriamali. Ina maana kuja hapa nimeongeza kitu kingine. Ina maana nitakavyorudi kule tutapata watu wengine ambao mimi nitawafundisha tofauti na hawa. Tutawafundisha watu wengine na wengine vitu vingine zaidi. Yaani hapa sasa hivi ni kama nimekuja jikoni kupikwa ili kupata knowledge nyingine nzuri ya kuwafundisha wale. Ina maana hapa tulichopata tutaenda kuwapa wengine ambao hawakuwahi kufika hapa.
Nafikiri Mzumbe University wasiishie hapa tu, nafikiri waweze kutoa hii elimu kwa wafanyabiashara wengi zaidi, kwa sababu elimu tuliyoipata hapa ni wafanyabiashara wachache sana ambao wanafahamu utaalamu na tulioupata hapa. Kwa hiyo ikitolewa elimu na wakituita mara kwa mara na wenzetu wakapata hiyo, nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana na itaweza kuchangia kukua kwa mtu mmoja mmoja na kuweza kuchangia katika uchumi wa taifa.
Wakati naongea na Profesa Ngowi alisema kuna vijana ambao watakuja tuwe nao, tutakaa nao, tutawapeleka kule kwanza watambue mahitaji ya haya makundi ni nini kwenye swala la elimu, and then unaweza katengeneza program kwa ajili ya training ambayo inaweza ikafanya ikatransform katika muda fulani, tuweze kuona kwamba kuanzia hapo mtu kwa miaka 10 alikuwa anafanya biashara yake, lakini baada ya kuwa trained kuna achievement gani, kuna changes zozote ambazo zimetokea. Sisi hicho ndio hicho tunachokitaka. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, sio msemaji, lakini nitaishukuru sana nani Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa kuamua kurudi huku kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ili kuona ni namna gani na wao wanahitaji uhitaji mkubwa sana. Nafikiri tusiishie hapo, tuna wanachama wetu wako Zanzibar. Kama tunaweza kufanya tukawa na mahusiano ya Zanzibar na watu, tunaweza tuka widen, lakini tunaweza kwenye masuala ya entrepreneurship skill, mambo ya ugavi na mambo ya marketing, lakini tunafikiria hao wengi wako kwenye vikundi. Kuweza tuzungumzie na dokta na swala la leadership skill, kwamba ni namna gani swala la leadership, lakini leadership tusizungumzie kwa sababu ya kikundi cha uongozi. Even your own business you need some sort of skill, na namna gani how you can manage and how can you move forward.
Mratibu wa semina hiyo kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Dr. Omar, pamoja na Bi Beatrice Mill ambaye ni mwakilishi wa Kuehne Foundation nchini, wamesema semina hiyo imelenga kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo ili waweze kukua na kuendesha biashara zao kwa weledi, na kuahidi kuendelea kuratibu miradi kama hiyo kila mara.
Semina hii ilikuwa ni semina ya Ugavi Logistics Management for Small Scale Entrepreneurs kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lengo la semina hii ilikuwa ni kuwajengea uwezo wafanyabiashara wadogo wadogo waijue sekta nzima ya logistics, sekta ya ugavi na jinsi na namna ambavyo inaweza ikasaidia katika uboreshaji na ukuzaji wa biashara zao. Kwa hiyo tulilenga wafanyabiashara ndogo ndogo kwa sababu wale na wao wako katika mnyororo wa usambazaji, supply chain. Kwa hiyo tuone jinsi namna gani tunavyowafundisha waweze kuchukua yale mafunzo, wajue wananunua wapi, wananunua kipi, wakati gani na kwa ajili ya nini, kwa lengo zima la kuwezesha ukuaji wa biashara zao.
Okay, wito wangu nafikiri kwa wajasiriamali wadogo wadogo, hii ni fursa ya kipekee kwa sababu tunatoa mafunzo haya ni for free, hawalipii fee, na cha msingi tu wanachotakiwa kufanya endapo wataona mafunzo haya yametangazwa, ni vizuri kwao kuapply kwa sababu yana faida nyingi sana kwao, kwa sababu mafunzo haya yanawapatia uwezo zaidi wa kuweza kujisimamia kwenye biashara zao. Kwa hiyo nafikiri wito wangu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wote, Nawaalika wawe karibu na zaidi na Chuo Kikuu cha Mzumbe kuona programu zao muda mbalimbali ambao wanazitangaza kwenye website yao. Watakapotangaza tu kwamba kuna semina kama hii, wanatoa fursa kwa wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuomba, waombe ili waweze kushiriki, na sisi kama Kuehne Foundation tuko tayari kusupport. Kwa hiyo tutatoa support financially, tutatoa pia support kwenye topic mbalimbali ambazo wanahitaji. Hata kama watahitaji waletewe mkufunzi wa kimataifa, tutaweza kuleta kwa ajili ya kuwafundisha hao wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wengine wowote kwa ujumla. Nafikiri hii itasaidia kuweza kupeleka gurudumu letu la uchumi mbele.
Semina kama hizi sio chini ya shilingi 500,000 kwa mshiriki mmoja, lakini sisi tumetoa bure. And on top of that tumetoa material ya kusomea, vyeti pamoja na viburudisho na vyakula na kila kitu. Kwa hiyo wito wangu ni wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kuzichukua fursa hizi zinapokuja, kwa sababu haya ni mambo ya manufaa sana katika uboreshaji wa biashara zao.